Serikali imewaondoa madaktari kutoka Cuba waliokuwa wametumwa kuhudumu katika kaunti za Garissa, Wajir, Tana River, Isiolo na Lamu kufuatia kutekwa nyara kwa wenzao waliokuwa Mandera. Hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu za kiusalama huku juhudi za kuwaokoa waliotekwa nyara zikiendelea.
Huku operesheni ya kuwasaka madaktari wawili waliotekwa nyara siku ya Ijumaa ikiingia siku ya nne mjini Mandera, Wizara ya Afya ikishirikiana na ile ya usalama zimewaondoa madaktari wa Cuba wanaohudumu mjini Wajir, Garissa, Lamu, Isiolo na Tana River. Madaktari hao tayari wamesafirishwa hadi jijini Nairobi kwa sababu za kiusalama, huku juhudi za kuwasaka wenzao zikiendelea. Inaarifiwa kuwa wazee kutoka kwa jamii zinazoishi Mandera tayari wameelekea nchini Somalia ili kuanzisha mchakato wa mazungumzo ya kuwarejesha madaktari hao wakiwa salama.
Always consistently maintain in these areas of northern Kenya, we need to do security surveillance as if the probability of occurrence of terror incidents every day, it's at 100%.
As people of Mandera, as leaders of Mandera, we are not taking anything to chance. We will do all that's within our powers, within our capacity, to make sure that we get back our two doctors.
Hii leo na jana maafisa wa usalama wamezidisha operesheni ya angani na ile ya ardhini kuwasaka madaktari hao. Huku usalama ukiimarishwa, mamlaka inayosimamia usalama barabarani na maafisa wa usalama wameanzisha kunasa magari aina ya Probox katika kaunti za Garissa, Mandera na Wajir ili kuthibitisha nambari zao za usajili. Kwa sasa hali ya utulivu imerejea katika mji wa Mandera na shughuli za biashara kuonekana kuendelea kama kawaida huku usalama ukiimarishwa. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera.